Tumepewa neema, tumepewa neema,
Neema tumepewa, neema tumepewa. A, E, U, haleluya.
tu. Haleluya.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu wazee.
Amina.
Basi ni wakati mwingine mwema, Bwana ametubariki. Ni kipindi cha neno, wacha tukashukuru ni kwa ajili ya neno hilo. Bwana mabwana, pokea sifa, pokea utukufu. Basi pigeni makofi kwanza kwa kufika kwenu. Mimi wacha nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru Yesu kwa ajili ya kibali hichi alichoniwezesha. Ni wengi sana huwa wanatamani kupata nafasi kama hii, hivyo nilivyoipata basi nikasema asante, wacha Yesu atukuzwe. Kwa majina yangu bado ni yale yale, sijabadilika mpaka pale nitakapolala ndio nitaongezewa jina lingine la hayati, lakini kwa sasa hii ni yule yule Festus Nzai, mwana wa bahari, nikiwa na mke mmoja najivunia na kuwa na watoto kadhaa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sitaona haya, maana alisema tumshuhudie kwa yote. Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi kama tunavyojua, hii ni ibada ya wazee. Ikiwa ni ibada ya wazee, huwa tunaongea mambo ya kuhusu wazee ama kuhusu wokovu wetu kama wazee katika hema hili na hata katika majumbani kwetu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na ujumbe wangu ni ujumbe ambao nilisema ni wakati fulani nilikishauanza, kama nitaendeleza sababu haukuisha. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ujumbe wenyewe ulikuwa unasimama na kichwa kama kuwa kielelezo. Tumsifu Yesu. Na tumsifu Yesu. Kielelezo. Kiukweli kama wazee tunapaswa kuwa kielelezo, maana maandiko tukinukuu katika hiyo Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3 inasema, hiyo tushawaisoma, kwa hivyo ni kama natapitia alafu nitaendeleza sasa kuanzia pale tulipoachia. Hii ni kwa faida ya wale ambao hawakuwepo katika ibada hiyo. Nilisoma andiko la kwanza ambalo ni Wakorintho wa kwanza 13 mstari ule wa 3, ambayo hii inatufundisha kwamba wazee tunapaswa kuwa kielelezo, maana tunaambiwa kichwa cha yani mzee ni kichwa cha Kristo. Hivyo tukiwa ni kichwa cha Kristo tunapaswa kuwa kielelezo. Ndiyo maana wale walio nyuma wapate kuwa na kielelezo chema, yaani wao wako nyuma zetu wakijua wako mahali salama. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hivyo hatupaswi kuenenda wala hatupaswi kuwa shingo, wewe takana tunapaswa kuwa kichwa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nikasema mzee kuwa kielelezo chema tunapaswa kuwa na vigezo kadha wa kadha. Nikagusia nikasema kwanza tunapaswa tuwe na hekima, na hekima hiyo inathibitishwa katika kitabu cha Yakobo 3:17. Kwa wale ambao hawakuweko, hiyo ni ile napitia, alafu wewe kama hukuweko unaweza kunukuu tu hiyo, lakini kwa wale ambao walikuweko waliupata huu ujumbe. Nikasoma ile andiko la Yakobo 3:17 ambayo hapo ndipo hekima safi inayopatikana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa wacha tukasoma, nikasoma andiko lingine, mzee kuwa kielelezo chema tunapaswa kuwa na kiasi. Nikasoma andiko la Tito 2:2. Kiasi hiki ni kiasi ambacho kinapaswa kuwa katika kila jambo, si hapa kanisani peke yake, kama vile tunavyohubiriwa kwamba hata utakapopata nafasi ya kutubu upate kuwa na kiasi. Kiasi hichi hasa ninachokizungumzia mimi ni kiasi katika kuishi na familia, yani katika kuishi na wake zetu, hasa hasa katika ule mchezo wenyewe. Tumsifu Yesu.
Amina.
Unajua kuna wazee wengine ni wa maajabu sana, na hii unaweza ukafikiria ni kama matani, lakini kuna ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya wazee kukosa kiasi katika kile kitendo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Unajua kikweli kile kitendo ni raha kwa wote wawili. Hivyo inapaswa iwe ni inakuwa ni kitendo cha kufurahisha wote, yani wale hasa wanandoa wote. Lakini ikifika mahali mwingine, inafika mahali kama yani ni kama kumwadhibu, huwa haileti ile neta yani umuhimu wa ile jambo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa kama wazee hasa sisi tulio wateule tunapaswa kuwa katika hali hiyo ya kiasi, maana Najua wale mataifa wako na mambo mengi ambayo wanatenda, na wengine hata umeza dawa sababu anasema leo huyo nitamkomesha. Sasa inafika mahali anapitisha ile kiasi ambayo angestahili kuenenda. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hilo ni andiko la Tito 2:2 tulilisoma. Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi wacha tukasonge sasa na ujumbe, na kigezo chengine ni uaminifu. Uaminifu tutachanganya na hasira. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kama mzee ukitaka kuwa kielelezo chema katika ndoa zetu ama popote pale tutakapoingia, kwanza tunapaswa kuwa waaminifu. Na uaminifu huu huwa unaongeza upendo hasa katika ndoa. Mke wako atakapokutambua ama atakapogundua kwamba wewe mzee umwaminifu, inafika mahali pia yeye huwa anakuwa huru kwa mambo yako ama kwa mambo ambayo yanakuhusu. Itafika mahali upendo wake kwako utaongezeka sana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Akishakuamini kwamba huyu mzee anachokisema kweli huwa anatimiza. Yaani ukishasema kesho mke wangu takuletea nguo mpya, kesho kweli unaleta. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kesho tutapika nyama, hiyo kesho unanunua nyama. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa ataangalia, atakufuatilia, ataona huyu kweli huyu ni mwaminifu, maana anachokitenda anatimiza. Yaani akikupigia simu mfano maana, uko wapi mume wangu? Niko hapa sokoni, lakini muda wa nusu saa atakuwa nimefika hapa nyumbani. Kweli nusu saa umefika. Sasa anajua huyu mzee, huyu kweli huyu ni mzee wa busara, ni mwaminifu. Yaani unaenda kwa wakati na kile unachokinena unakitimiza. Tumsifu Yesu. Basi katika hiyo hali mke wako atakuwa amejiachilia kwako 100 kwa 100. Hata ukifika nyumbani anakueleza yote tu, leo kumekuwa hivi na hivi. Atakuwa huru, maana atakuwa anaona wewe mwaminifu. Tumsifu Yesu. Na hata hasa sana sana uaminifu huu kwa zile ile ambayo huwa ni vita hii senti. Tumsifu Yesu. Najua kweli hii hela huwa ndio inaleta vita sana majumbani, lakini tukiwa kama wazee tunaomba tuwe waaminifu. Uaminifu huu ni kwamba tunapaswa kuwa wazi kwao ili wapate kutuelewa. Ndio ikifika mahali ukimwambia sina, ajue kweli huyu hana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini ikifika mahali umemwambia sina, lakini yeye amenuna sababu anaamini wewe unazo, huwa sasa anakosa kukuamini. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hiyo tunapaswa tuambie wake zetu, mimi napokea mshahara 30,000 mwenzangu kwa mwezi. Usimfiche, si unapokea 30 wewe unamwambia ni 10. Alafu kumbe unapokea 30. Tumsifu Yesu. Sasa atakapogundua mambo kama hayo ataona kumbe huyu ananidanganya, basi si mkweli huyu. Na hiyo inathibitishwa na andiko la Waefeso 4:25 na 26, uaminifu pamoja na hasira. Hizo vitu viwili na hatupaswi kuwa navyo kama wazee, na tukiwa navyo basi tutakuwa sisi sio kichwa cha Kristo wala tutakuwa sio kielelezo chema. Hiyo soma hiyo Waefeso 4:25 na 6.
5 4:25-26 inasema, basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake,
Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake,
kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
maana tu viungo kila mmoja kiungo cha mwenzake.
26, muwe na hasira ila msitende dhambi.
Muwe na hasira
Muwe na hasira ila msitende dhambi.
lakini msitende dhambi.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoka.
Jua lisichwe na uchungu wenu kabla haujatoka. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapa tunaambiwa tusiwe waongo, bali tukanene kila mtu ukweli na jirani yake. Jirani wa kwanza ni mke wako, jirani wa kwanza ni watoto wako, jirani wa kwanza ni mzazi wako, jirani wa kwanza ni majirani, marafiki. Tumsifu Yesu. Tukanene ukweli, tukanene ukweli. Maana katika kunena ukweli, ukweli unaambiwa huwa unaongeza upendo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tusiwe na hasira. Kama mzee, jaribu kukontroli hasira yako, maana utakapokuwa na hasira huwa unapanda mbegu chafu katika ile familia yako ambayo wewe ndio kichwa, akiwemo mke wako pamoja na watoto. Maana kikweli watoto huwa wanajifunza kupitia kuona na